Hatimaye hayawi hayawi sasa yamekuwa, BARBARA GONZALEZ amerejea tena kwenye klabu ya Simba Sports Club na majukumu mapya kabisa ya kuhakikisha kwamba anasongesha gurudumu la klabu hiyo kufikia mafanikio yao ya 2024-25, na hii ni kutokana na wao sasa kuamua rasmi kutengeneza uwanja wao ambao ramani imeshatoka, ramani mpya ya uwanja huo wa klabu ya Simba Sports Club, na pia msimamizi ambaye ameweza kupewa majukumu hayo ya kusimamia ujenzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni BARBARA GONZALEZ, ambapo kipindi cha utawala wake wakati akiwa CEO wa klabu ya Simba Sports Club, nakumbuka aliwahi kufanya mkutano na waandishi wa habari kwenye uwanja wa Mo Bunju Arena. Kipindi hicho ndio ulikuwa unaanza marekebisho ya kutengenezewa uzio. Ilikuwa ni nyakati ngumu sana kwa klabu hiyo kwa sababu kulikuwa kuna mwingiliano wa baadhi ya wananchi kuvamia maeneo ya klabu hiyo na kujenga ujenzi, na baadaye shauri lilipelekwa mahakamani na kisha mahakama kuamua wakazi waliovamia eneo hilo la Simba Sports Club waondoke mara moja. Na kwa Simba, kwa sababu ya kutambua binadamu, waliwapa muda wale wakazi wa kuweza kutafuta sehemu sahihi za kuweza kufanya makazi yao kisha kupisha ujenzi wa klabu ya Simba uendelee. So baada ya hivi karibuni ligi kuanza na kisha kutumia uwanja wa KMC, nadhani pia Simba pata motivation ya kwamba inaweza ikatengeneza uwanja wake. Kwa hiyo Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba Sports Club amempokea sasa rasmi BARBARA GONZALEZ siku ya leo kwa ajili ya kuhitimisha hilo jambo la uwanja wa Mo Arena. Maoni yako ni yapi? Lakini pia nikumbushe tu kwamba hii ni sehemu sahihi ya wewe kuweza kukupatia taarifa muhimu zinazohusu mpira wa miguu ndani na nje ya uwanja, data mbalimbali zinazohusu mpira wa miguu. Kama ni shabiki wa klabu ya Simba, kama ni shabiki wa Young Africans, kama ni shabiki wa Coastal Union, Fountain Gate na timu zote zinazoshiriki ligi kuu, basi hapa ndo sehemu sahihi ya wewe kupata habari muhimu zaidi. Maoni yako ni yapi? Lakini nikumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii, upenda sana. Asante kwa kunisikiliza pia.